Mkono wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameunyosha mpaka umefika kwa wananchi hawa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Hakika anatafuta pesa kwa ajili ya manufaa yetu sisi wananchi wote. Ametoa pesa za elimu na sasa ametoa pesa za maji. Rai yangu kwetu ni sisi kuendelea kusimamia miradi hii. Mheshimiwa Rais anahangaika kutafutia pesa. Zinapokuja kama hivi, na sisi tulinde, simamia hilo na mradi uishe kwa muda. Kule kwenye vyanzo, Mheshimiwa diwani huko hapa, wewe ndio mwakilishi wa wananchi huko, nenda kasimamie sheria kwenye kutunza vile vyanzo vya maji. Zile mita 60 ziachwe, toeni elimu mapema, usisheni wananchi, washirikisheni. Mkiwashirikisha, mkiwafanya kuwa sehemu ya mradi, miradi hiyo watailinda.
Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, hali ya Ruvuma Chini ilikuwa si yenyewe. Walimu wa msingi walikuwa wanakimbia kutokana na uhaba wa maji. Hadi saa hizi tunasema asante Mheshimiwa ndugu Rais Mama Samia, tunasema asante. Wana Ruvuma Chini tumetuliwa ndoo kichwani.
Wananchi wanashukuru sana kwa mradi huu. Kwanza salamu ziende kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha fedha, lakini vile vile tuwashukuru sana RUWASA, meneja pamoja na injinia kwa kuwa nasi pamoja na kutekeleza mradi huu.
Kwa kweli si mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbinga nasema asante sana wananchi wa Ruvuma Chini, sasa hivi watakuwa na amani ya kuweza kutumia maji haya vizuri zaidi.
Naomba nichukue nafasi hii nishukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya kujenga huu mradi wa maji kwenye kijiji hiki cha Ruvuma Chini. Wananchi wa kijiji cha Ruvuma Chini walikuwa na kilio kikubwa sana cha maji, lakini serikali imesikiliza kilio cha wananchi wa kijiji hiki cha Ruvuma.
Kipekee kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoitazama Mbangamao. Mbangamao tulikuwa kama tumesahaulika, lakini takribani kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa hii ambayo iko madarakani tumeshapewa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo ikiwemo kituo cha afya milioni 500, lakini tunao mradi mkubwa huu ambao wa maji ambao unaoshuhudia mbele yako unatekelezwa ambao ni bilioni 1 na milioni 800.
Kwa kweli kabla mradi huu kulikuwa changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji kwa miaka mingi, lakini sasa hizi watu wanachota maji hapo kwenye vituo, kuna ambao wamekuta maji majumbani kwao wengi. Kama mwenyekiti na mwakilishi wa watumiaji wa maji kwa kata ya Makolo, Kigonsera na Mkako, naahidi kwamba nitahakikisha mradi huu siku zote unakuwa endelevu na wa kudumu siku zote. Nitahakikisha miundombinu ya mradi huu inatunzwa ipasavyo.
Nakumbuka tulifika kufanya kampeni hapa, akina mama walipiga kelele sana sana sana. Kwa muda mfupi tu limefanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais.